E-News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo, hatuna dogo na story ya kwanza. E-News bana iliweka kambi pande fulani hivi za Dom Town, Dom City. And shout out to Rich Msafi, alitisha sana pande zile na alikutana na Joh Makini bana. Joh Makini anasema kwamba ametangaza sana utalii lakini halipo. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakifurahia kukifanya. Ukitazama ngoma kama Kilimanjaro ambayo alifanya na Lady Jaydee, anazungumzia mlima ambao unapatikana hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana hapa hapa Tanzania pia. Kwa hiyo so good, ni sehemu ya kutangaza vivutio vya kitalii nchini Tanzania, but hapati chochote kwa sababu ni kazi ya kujitolea bana. Joh Makini ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Yes, hii ni E-News ya East Africa TV na leo tuko na mwamba wa kaskazini Joh Makini. Mkubwa vipi?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu mwema.
Bwana, nimeshtuka kukuona tuna ngoma Tanzanite afu hatujavaa Tanzanite, unanitisha.
Naam?
Ngoma ya Tanzanite afu hatujavaa madini ya Tanzanite, au tulikuwa tunataka tuelezee nini kwenye ngoma?
Tanzanite is a love song ambayo inazungumzia mtu mmoja muhimu na adimu ambaye mtu unakuwa unamhitaji kwenye maisha kama ambavyo madini ya Tanzanite yalivyo adimu na yanapatikana Tanzania pekee. Lakini title Tanzanite nimeitumia kwa maana ya kwamba pia sambamba na muziki wangu nimekuwa na huu utamaduni wa kutangaza vivutio au vitu ambavyo tunavyo kama nchi ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine. Na kama unafuatilia muziki wangu utakumbuka niliwahi kuwa na nyimbo na Lady Jaydee inaitwa Kilimanjaro. Ilikuwa ni wimbo wa mapenzi, lakini pia kwa njia moja ama nyingine ulitumika kwa ajili ya kupromote vivutio vyetu vya asili na vitu ambavyo tunavyo vya kujivunia.
Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza, Joh back in the days aliwahi kuimba ngoma ya Kilimanjaro featuring Lady Jaydee, lakini sasa hivi umekuja na Tanzanite. Ni kama unafanya kutangaza vitu, unalipwa au unafanya for love?
Mimi nafanya kwa mapenzi yangu tu kama nchi, lakini mimi simezaliwa Tanzania. Kwa hiyo mimi najiona kama mimi ni sehemu ya mimi pia ni Tanzanite, ni kitu ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote duniani, unakipata Tanzania.
Kwa upande wa Lodize alitangaza kwamba yeye as soon as possible anaachia album. G tayari kashaachia mini tape yake. Joe na Niki ni kama yuko busy kidogo kwenye majukumu ya kiserikali. Nikasema nikikutana na Joe nimuulize vipi yeye kwenye upande wa EP na album wanaamini sana huko au kwenye kutoa ngoma moja moja kwanza ndo tupoe nako huku.
Actually ilikuwa nitoe album mwaka jana, lakini ilibidi tusitishe wakati tulipoingia kwenye project ya Air Weusi. Na baada ya kukamilisha project ya Air Weusi, Jinako amekuja na EP yake, mini tape yake ya Kitimoto, imeenda na inafanya vizuri. Now it's my time, I'm coming.
Kwamba tutegemee lolote kutoka sasa kwa mwamba.
Yep.
Niliona uliposti pia kuhusiana na show ambao walifanya mwezi uliopita Dr. Dre, ukasema yes that's a really hip hop, hip hop ipo hapa. Nikawaza nikasema Joe, kwa sasa ushawahi kufikiria kuja kufanya kitu kama kile au ni tuendelee ku appreciate tu vitu vya watu
Nimekuwa nikifanya kutoka mwaka 2007 na leo usiku niko hapa kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho.
kama kile cha Dr. Dre, umoja wa namna ile, show moja kumkutanisha Eminem, kumchukua yani wasanii tofauti tofauti. Kwako wewe imekuwa ni unaimba na wasanii kutoka weusi, tegemee kuona labda ukichange change, labda ukaja leo na formula mpya.
Ndio maana unaona Dre, ile ilikuwa ni Dre Day, wale ni familia ya Dre, sio kwamba ni watu wameokota okota tofauti, wale sio watu tofauti. Eminem ni zao la Dre, Kendrick Lamar, The Game, nani, sorry, Snoop Dogg, ile ni familia ya Dre. Kwa hiyo unavyoona mimi Jinako, nikiwa pili na Lodize is the same thing.
Ukiachana hiyo bana, kitu kingine ambao ameshare na sisi, anasema kwamba anafurahia watu ambao wanamdiss, you know man. Kwa nini? Anasema hawezi akaingia studio na akaandika ngoma ya kumjibu mtu kwa sababu anaamini yeye ni content tosha, ndio maana watu wengine wanakuwa wanamzungumzia kumdiss kwenye track ambazo wanakuwa wanazifanya, but it's all about game man. Joh Makini anapiga story na E-News kubwa kuliko.
Nikataka nijue Joe, inawezekana ni kwa nini kwenye ngoma za rappers wengi wanaokuja au ambao wapo kwenye generation pia wanakudiss sana wewe kwenye mashairi yao. Yaani rappers wengi lazima ukute kamdiss Joe, kamdiss Joe. Hii inatokana na nini?
Msanii anapotafuta attention lazima ataje jina ambalo labda pengine watu wakisikia watashtuka. So nafikiri wanaona kwamba ukimention jina la Joh Makini utapata attention na watu watapay attention kusikiliza ambacho unacho. So hiyo ni maana yake ni kwamba nina kitu, ningekuwa sina kitu nobody, hamna mtu ambaye angefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona tu ni power na uwezo ambao ninaona, naona it's a blessing, ni kama tu nawabariki kwa sababu kama wanapata attention na kama wanaendesha maisha yao kupitia hicho kitu, mimi naona it's a good thing.
Ushawahi chukizwa na vitu kama hizo au kwako unaonaga sawa?
Na actually huwa nafurahishwa kwa sababu naona ni impact ya kitu ambacho nimekifanya mimi.
Hawezi watu kutoka from nowhere tu wakawa wanafanya hivyo kama wewe you have nothing. Unajua ukiona watu wanakuzungumza maana you have some, wewe una kitu. You see, kama wanavyosema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. That's it. It's a blessings kwangu mimi, wala sina shida nayo, ndio maana hujawahi kunisikia hata siku moja nikiingia studio kushughulika na hayo mambo. Sababu nafanya vitu vingine tu ambavyo navipenda na ambavyo vina impact kwenye game yangu na game ya muziki wa hip hop ya Tanzania.
Maneno mengi yamekuwa anasema kwamba hip hop ni mziki ambao unaruhusu kuchanana chanana, mziki ndo unataka hivyo, yani hip hop ndo kachela yao. Lakini mi binafsi sijai kushuhudia ngoma ya Joh Makini akiwa anamsema mtu yote kwenye ngoma yake au akiwa anajaribu kumjibu mtu as a diss track. Kwako wewe inakuwa tofauti au wewe tuseme haupo kwenye hip hop ya namna hiyo?
Huo ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo this is my way, and this is Joh Makini. Hafanyi kama kila rapper anavyofanya, anafanya kama Joe. It's different.
Wana shukrani sana Joe.
Bless up.